Sasa mtazamaji, tuangalie uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo katika meza yetu ya Channel 10. Moja kwa moja naanza na gazeti la Zanzibar Leo, ukurasa wa mbele nasema kwamba hakuna uchakachuaji wa matokeo, asema Jaji Lubuva. Dr. Abdulhamid aishauri taasisi ya Karume kufundisha fani za mafuta na gesi. Magufuli ataka ushindi wa asilimia 90, ataahidi kusimamia mabadiliko. Na vile vile CCM itavuna ushindi mkubwa, asema Samia Suluhu. Kampeni zinaendeshwa kwa uhuru, asema JK. Gazeti la Habari Leo, Tanzania yapangwa kufuta umaskini, yateuliwa miongoni mwa nchi 8 za mfumo duniani kufanya mabadiliko katika afya, elimu na maji, pia nishati, kuboresha fursa na kulinda amani. Magufuli akosoa mawaziri wanaopora sifa za uraisi. Vile vile Simanzi Kombani arejeshwa nyumbani. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wananiogopa. Lowassa asema kuna watu wanaofia utendaji wake, amfagilia Mbowe ni jembe linaloleta mabadiliko. Na vilevile mwili wa Kombani wapokelewa kwa simanzi kubwa. Gazeti la Nipashe, Magufuli awataja wasaliti, kuna baadhi ya wana CCM wanatuhujumu sana, wengine wanajua hata anawajua hata majina yao. Bahati nzuri. Hiyo ni kauli ya Magufuli. Sumaye ataka CCM itoswe. Lowassa naye asema ataka polisi wakae pembeni waangalie ngoma kati ya CCM na Chadema. Gazeti la Mzalendo awapasha wabaya hawako kwenye vyama vingine tu, hata ndani ya CCM. Alikuwa ni maoni ya mgombea urais kupitia tiketi ya CCM. Na vilevile wazee msiwe na hofu, asema Samia. Mwili wa waziri Kombani wawasili jijini Dar es Salaam. Gazeti la Jambo Leo, sauti ya watu, Magufuli ashtuka, awapasukia wanaobadilika kama kinyonga, leo kunguruma Mafinga Mufindi. Na vilevile Lowassa ahidi uongozi uliotukuka. Mtazamaji, tuangalie sasa magazeti ya lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti la The Guardian, ukurasa wa mbele nasema kwamba mgombea urais kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, ndugu Edward Lowassa atangaza kupambana na rushwa ndani ya siku 100 pale tu endapo ataingia madarakani. Na hapa ni picha inaonyesha viongozi mbalimbali wa serikali wakiwa wanapokea mwili wa aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi wa umma, Bi Selina Kombani ambaye alifariki kule nchini India. Magufuli asema boti mpya itafanya safari za Zanzibar. Tuangalie gazeti la Sunday News ukurasa wa mbele nasema kwamba Tanzania na nchi nyingine 6 zilizofanya vizuri katika malengo ya milenia yani MDGs zachaguliwa kuongoza katika mpango mpya wa maendeleo ya kidunia. Na mgombea urais wa CCM atoa matumaini ya kufufua kiwanda cha ufungashaji wa nyama. Na wazazi watakiwa kuwapa watoto wao vyakula vilivyo bora ili baadaye kuja kuwa wachangiaji wa damu salama. Mtazamaji, sasa tugeuzie kurasa za nyuma upande wa burudani na michezo. Naanza na gazeti la Pala Sunday News Sports, upande wa michezo nasema kwamba Tambwe na Busungu wainyamazisha Simba ni katika mechi waliocheza jana katika uwanja wa Taifa. Na vile vile mwendesha magari maarufu Guru Nanak amkaribisha rais ajaye, awataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele nasema kwamba Yanga yaonyesha uwezo kwa Simba ni baada ya kuitandika bao 2-0 katika mechi iliyochezwa jana. Ni ligi kuu ya Tanzania bara raundi ya kwanza. Tuangalie gazeti la Paa la Jambo Leo nalo linasema kwamba Yanga yaiua Simba kimya kimya taifa, Tambwe Busungu wawalaza Msimbazi mapema, kocha Kerr aonja kipigo, Man City yalala Arsenal, Man U kicheko, ushangiliaji wa mabadiliko waonyeshwa taifa. Tuangalie gazeti la Mzalendo ukurasa wa michezo anasema kwamba Bella amhofia Diamond. Mzalendo gazeti hili linasema kwamba uteja basi, Yanga ya chinja mnyama taifa. Gazeti la Nipashe kuna mwenye swali Hawa ni wachezaji wa Yanga baada ya jana ya kuichapa Simba bao 2-0. Tuangalie gazeti la Tanzania Daima. Mabadiliko, Tambwe Busungu wapeleka kilio Msimbazi, mashabiki washangilia kwa staili ya Ukawa. Gazeti la Habari Leo, Yanga hapa kazi tu. Azam FC waikaribisha Mbeya City. City kichapo, Arsenal United wacheka. Gazeti la Zanzibar Leo, kurasa wa michezo, michezo ya jadi asili iendelezwe, asema Dr. Shein, ataka iingizwe katika bajeti, ashuhudia fainali za bao karata. Yanga SC yalipa kisasi kwa Simba. Mtazamaji, na sasa tuangalie upande wa burudani na michezo, magazeti haya. Naanza na gazeti la Pala Star Sports, ukurasa wa mbele anasema kwamba tunajichapia tu. Hiyo ni kauli ya Yanga, ni baada ya kuitandika jana Simba. Da, tumekatwa vibaya. Hao nao ni Simba baada ya kutandikwa jana. Arsenal yaua 5-2, Man City yapigwa 4-1, United Liverpool za takata. Tugeuzie kurasa za nyuma, gazeti hili linasema kwamba nifukuzwe tu, Rodgers awaambia mabosi Liverpool. Tuangalie gazeti la Lete Raha kurasa wa mbele, ya Yanga hilo ni dege baada ya kushinda ushindi wakishinda hapo jana ya ua mnyama ikapaa kwa pointi 12. Azam City pressure, pressure, pressure. Man United top namba 1 England. Kerry ajutia nafasi. Tugeuzie kurasa za nyuma, gazeti hili lasema kwamba Simba versus Yanga katika picha, na hapa ni habari picha, matukio ya jana, na picha ya chini kabisa hapa inaonyesha wadada warembo ambao na wao wamekuwa siku hizi ni mashabiki wakubwa wa kandanda kwenda kushuhudia mechi katika uwanja wa Taifa. Tuangalie kwa kuhitimisha gazeti la Sports Leo ukurasa wa mbele, nalo linasema kwamba wamenyoka mashabiki wa Imba Simba sio haramu kwa Yanga. Tambwe yafuata rekodi za Kizota China Okwi. Tugeuzie kwa kuhitimisha kurasa za nyuma, gazeti linasema kwamba Man United ya paa kileleni, Arsenal yaua Man City hoi. Ni kwamba Manchester United imepaa kileleni kwa msimamo wa ligi kuu ya England baada ya jana kuibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Sunderland kwenye mchezo uliopigwa dimba la Old Trafford. Mtazamaji na